Vyama vya siasa vya upinzani vikilalama wagombea wake kuenguliwa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa serikali za mitaa, Waziri wa Tamisemi Mohamed Mchengerwa amevitaka kuacha kulalamika pembeni, badala yake vitumie siku mbili zilizowekwa kuwasilisha malalamiko yao. Kwa mujibu wa vyama hivyo, wagombea wake wameenguliwa kwa sababu mbalimbali zikiwemo za mihuri kukosewa, uraia, kukosa vigezo na umri kuwa tofauti na uliojazwa kwenye daftari la wakazi. Wakati vyama vya upinzani vikipaza sauti kuilalamikia Tamisemi kuhusiana na mwenendo wa uteuzi wa wagombea, Chama cha Mapinduzi kimeitaka ofisi hiyo kutenda haki kwa vyama vyote vilivyosimamisha wagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Akizungumza na wanahabari jijini Dodoma jana Novemba 8, 2024, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tamisemi Mchengerwa amesema kuna siku mbili za kupokea changamoto na malalamiko, yaani pingamizi za uteuzi mbalimbali kupitia taratibu ambazo wagombea wanatakiwa kuzifuata endapo hawajaridhika. Namnukuu, "Uchaguzi wa serikali za mitaa unaongozwa na sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali iliyotolewa. Nawakumbusha, uchaguzi huu ni wa kisheria, hivyo mtu yeyote mwenye malalamiko afuate sheria na kanuni. Sheria na kanuni zetu hazijaacha ombwe. Kama kuna jambo lolote linaweza kuibuka kutokana na uchaguzi huu, nitoe wito kwa wagombea wasioridhika na uamuzi utakaotolewa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuhakikisha wanawasilisha mapingamizi yao kwa njia sahihi, amesema Mchengerwa, mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa Mchengerwa, hawategemei mtu yoyote kuonewa katika uchaguzi huo kwa sababu misingi yake ni ya kikatiba na kanuni za uchaguzi ambazo zimeeleza nini cha kufanya kwa wagombea wasioridhika na wale walioridhika na uteuzi. Kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi huo, siku ya uteuzi ni jana tarehe 8. Kwa upande wa mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini, John Mrema, akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam, alisema wagombea wa chama hicho wameenguliwa pasipo sababu za msingi. Hata hivyo, Mrema alisema hawatakata tamaa bali watafuata utaratibu uliowekwa ili kutokata rufaa. Kwa wakazi wa kata na wagombea 11 wameenguliwa wote kwa sababu zilizowekwa ni kwamba wamekosa vigezo. Vivyo hivyo wilaya ya Serengeti katika kata nane wagombea wetu waliinguliwa kwa sababu yao muhuri haukukamilika, alidai Mrema. Alidai wilayani Kilosa wagombea wa Chadema wameenguliwa baada ya fomu zao kuchezewa na wasimamizi wa uchaguzi, akidai waliongeza herufi katika majina na kuwakosesha sifa za kuwania nafasi hiyo. Namnukuu, "Haya mambo yalifanyika mwaka 2019, lakini safari hii wasimamizi wasaidizi wamesahau kwamba kuna fomu mbili ambazo moja mgombea anaondoka nayo na baada ya kukidhi matakwa ya taratibu za mchakato huu. Hapa Dar es Salaam Kibamba, wagombea wetu wameenguliwa na sababu iliyowekwa eti hana kazi ya kumpatia kipato halali. Ukiandika mjasiriamali unaambiwa hiyo sio kazi. Sasa sijui walitaka watu wadanganye ama," alihoji Mrema. Kwa mujibu wa kanuni ya 15 ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji za mwaka 2024, miongoni mwa sifa za wagombea ni pamoja na awe raia wa Tanzania, awe na umri wa miaka 21 na kuendelea, uwezo wa kusoma au kuandika Kiswahili ama Kiingereza. Pia awe na shughuli halali ya kumwezesha kuishi na awe mkazi wa eneo husika au kitongoji, kijiji na mwanachama wa chama cha siasa, awe na akili timamu. Mrema alisema mwaka 2019 Chadema ilijitoa katika hatua ya uteuzi, lakini safari hii hawatojitoa katika mchakato kwa masharti ya kwamba hawapo tayari kuonewa. Kutokana na hilo, Mrema aliwataka walioenguliwa kinyume cha utaratibu kukata rufaa kwa mujibu wa kanuni ya 21, akiwataka wanachama wao kutokata tamaa kutokana na mazingira yaliyopo. Hata hivyo, alieleza Chadema kitaketi kwa siku za usoni kutoa msimamo kuhusiana na uchaguzi huo. Namnukuu, "Katika uchaguzi huu tunataka tufuate hatua kwa hatua, maana nchi kila siku wanajaribu kusema Chadema wakorofi na wana matatizo, lakini kwenye mchakato tutaufuata hatua kwa hatua ili dunia nayo ione, alisema Mrema. Kilio cha wagombea kuenguliwa kipo pia katika vyama vya ADA TADEA, CUF, ACT Wazalendo na AFP. Viongozi wa vyama hivyo waliozungumza na Mwananchi walisema asilimia kubwa ya watu waliosimamishwa hasa katika maeneo ambayo ndiyo ngome zao wameenguliwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi huo.
Tunaendelea kukusanya takwimu. Kwa kweli hali inasikitisha na hakuna sababu za msingi wanazozisema. Eti muhuri wa chama hakuna, wakati uhalisia muhuri uliowekwa na walichukua nakala za fomu zao baada ya kuzikabidhi kwa wasimamizi, alisema Mohamed Ngulangwa ambaye ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa chama cha CUF. Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Juma Khali Katibu amesema kwa nyakati tofauti kuwa akipigiwa simu na viongozi wa vyama hivyo wanaomlalamikia kuhusu wagombea wao kukatwa. Khatibu ambaye ni mwenyekiti wa ADA-TADEA amesema suala la wagombea kuenguliwa limekuwa kilio kwa kila chama cha upinzani nchini. Namnukuu, mchakato haupo sawa, mgombea wetu ameenguliwa kisa yeye ni mjasiriamali. Huu ni mtihani mkubwa, inasikitisha, sisi hatuna uwezo wa kusimamisha wagombea maeneo yote, basi hata yale tuliyopoweka wanawaengua, alisema Khatibu alipozungumza na Mwananchi. Msemaji wa kisekta wa Tamisemi ACT Wazalendo Rahma Mita alisema namnukuu, hali ni mbaya, wagombea asilimia kubwa wanaenguliwa. Tumehangaika kuwekeza na kusimamisha wagombea nchi nzima. Kilichotokea wameenguliwa hasa katika maeneo ambayo chama kina ushawishi. Tanga mjini, Newala, Bukoba vijijini wameenguliwa wote. Sababu zinazotajwa hazina mashiko, eti ameshindwa kuthibitisha uraia wake. Sasa alipewaje fomu? Alihoji kiongozi huyo. Mwenyekiti wa Chaumma Hashimu Rungwe amesema bado anaendelea kukusanya taarifa, lakini suala la wagombea kukatwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa ndiyo habari ya mjini, hasa kwa vyama vya upinzani. Namnukuu, watu wanalalamika sana, wanaokatwa ni vyama vya upinzani, sio CCM. Tunashindwa kuelewa hawa watu, yani wasimamizi wa uchaguzi wamesomea kukata upinzani tu, inashangaza. Chama tawala wagombea wake hawakatwi, amesema mwenyekiti huyo wa chama cha Umma. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Amos Makalla akizungumza na viongozi, wanachama na wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa wilayani Temeke ameitaka Tamisemi kutenda haki katika mchakato huo. Namnukuu, nitumie fursa hii kuwaomba Tamisemi waitendee haki kwa CCM na vyama vingine vyote vitendewe haki. Tunaamini uchaguzi utakuwa huru na haki na atakayeshinda kwa haki atangazwe. CCM hatuhitaji upendeleo, hatuhitaji kubebwa, tuko tayari kwani tulishajipanga. Hatuhitaji mbeleko na Tamisemi itende haki kwa vyama vyote vya siasa vilivyoweka wagombea, na sisi tupo tayari kushindana, tutashindana na kushinda kwa haki, alisema Makalla katika taarifa ya chama hicho kwa vyombo vya habari iliyotolewa Novemba 8 mwaka huu. Katika mkutano na wanahabari, Mchengerwa alisema wote wanaopeleka rufaa katika ngazi hiyo ya chini wasikilizwe na uamuzi wa haki utolewe. Namnukuu, niwaelekeze wasimamizi wasaidizi katika maeneo yote kuhakikisha wanatenda haki na kuzingatia misingi ya 4R kama ambavyo kanuni zetu, taratibu zetu zilivyotoa miongozo sahihi kabisa nini cha kufanya. Hayo ndiyo maagizo ya Mchengerwa kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi huo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital ikiendelea kusogezea taarifa mbalimbali kuhusiana na mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa nchini unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.